Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari the Boss Lady ameweza kuonyesha zawadi ambazo amenunuliwa na kupewa katika siku yake ya birthday. Ni kwamba kuna zawadi yani baada ya birthday party, au sio? Na najua party iliweza kufanyika siku mbili. Na pia tunaona Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha kipande cha video na kusema birth presents, na kuonyesha pale kuna pochi aina katika za kampuni ya Louis Vuitton, au sio? Yani ni LVOG, au sio? Na mifuko ambayo ndani kuna zawadi mbalimbali. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuonyesha furaha yake na pia ameweza kupokea zawadi hizo. Sasa inasemekana kwamba katika zawadi hizo yeye mwenyewe huwa anapendelea sana zawadi za Louis Vuitton, na pia inasemekana kwamba katika kampuni hiyo ya Louis Vuitton ndio tunaona ni bidhaa nyingi sana ambazo amekuwa akizitumia Zari the Boss Lady. Na inasemekana pia kuna moja ya zawadi ambazo pia ameonekana kupewa na Simba. Inasemekana kuna mikufu na hereni za almasi ambazo zina gharimu pesa nyingi sana. Unajua Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amekula bata muda mrefu sana na pia anafahamu vitu OG, na pia kampuni ambayo anaikubali sana ni LV, au sio? Na hii kampuni ukiangalia mfano kama pochi kama hiyo unaweza kukuta inauzwa dola 4,000, dola 5,000, ni kitu cha kawaida. Kwa mfano tunaona kuna kampuni kwa mfano Gucci, Louis Vuitton, Versace ni kampuni ambazo zina gharimu pesa nyingi sana, lakini yeye anaprefer sana kuvaa vitu vya Louis Vuitton. Na kuna mtandao mmoja kule SA ambao ulikuwa unasema kwamba yeye mwenyewe Zari ameamua anavaaga vitu ambavyo ni feki, na yeye mwenyewe amekuwa akisema kwamba yeye huwa havagi vitu feki. Kuna watu ambao wanasema kwamba siku zote Zari amekuwa akinunua vitu feki, au sio? Mfano kuna Gucci, au sio? Gucci, kampuni ya Gucci ambapo tunaona waisha kumtaja hadi Simba siku za karibuni na kusema kwamba musician CEO and new member of Fake City Diamond Platnumz be stopped with never made before Gucci Mule. I repeat, never made before. Aya, wakasema disclaimer, this is not a hate page. A post only refer to obvious fake Gucci items and are not an attack to the person. All features shown are based on multiple check. In our opinion, from circumstantial evidence showed through the picture. If something is unclear, expect all are called in. We distance ourselves from any form of bullying. Au sio? Kwamba wenyewe wanazungumzia vitu ambavyo viko original, au sio, na vitu feki. Kwa hiyo in fact ni kwamba wanasema kwamba Diamond yeye ndiye yani anaongoza kununua vitu ambavyo ni feki. Sasa unajua haters nao pia wamekuwa wakija kucomment, mfano Karima Story akaja hapa kucheka na kufurahia na kusema kwamba kweli kimeumana na kufurahia kwamba Diamond anavaa vitu feki, au sio? Aya, mwingine akasema hey brother, admin is going international now, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba a lot of Nigerian guys wear fake top brand clothes here on Instagram. Haya, akasema atumie picha zao. Kwa hiyo tunaona kwa zawadi ambazo wamemnunulia Zari inasemekana kwamba zipo feki, au sio? Haya, ukiachana na mbali na Diamond hiyo page kuweza kumuumbua kwamba anavaa vitu feki, mastaa wako wengi sana akiwemo Zari naye pia amekuwa akivaa vitu feki, au sio? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinavyoendelea, yani watu wanataka kuona mtu anavaa vitu original. Lakini pia tunaona Zari the Boss Lady, au sio? Ehe, na hii pia inasemekana kwamba alikuwa Yani ni reality TV star, entrepreneur and brand ambassador Zari have been spotted wearing a fake silver leather mini bag. Times are tough, my sister, I know, but receipt for that one. Kwamba yeye ananunua hii pochi, kuna pochi ambayo yani ni feki ambazo anazitumia, au sio? Kwa hiyo aache mara moja. Kwa hiyo ni watu ambao waga wana reveal ukweli, yani wanatoa ukweli kwa vitu ambavyo vinaonekana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona zawadi zimekuwa ni nyingi sana, na pia tunaona Tati Zari nao pia wameonekana kufurahia pamoja na Zari katika siku yake ya birthday. Tunaona walikuwa kimya na tunaona the way ambavyo wamekuwa wakimposti Zari, lakini pia tunaona present, yeah, birthday present ameweza kuzipokea, na tuna hope pia Diamond naye pia atakuwa ameweka pale, ameweka zawadi zake, na wengi wana expect hivyo kwa sababu ni watu ambao wanapendana sana, inavyosemekana ndio hivyo kwa watu wengi, au sio? Lakini kingine ni kwamba Zari the Boss Lady tunaona ana shine na gari yake Range Rover, au sio? Lakini pia birthday yake imeweza kwenda vizuri, au sio? Kwa hiyo tunaona kwamba birthday yake iliweza kwenda vizuri, lakini pasipo uwepo wa Diamond. Kwa hiyo pengine wengine walikuwa nadhani kuona kwamba Diamond labda pengine angekuwepo mambo yangeenda vizuri, lakini without Diamond kila kitu kiliweza kwenda vizuri zaidi, au sio? Na pia kingine ni kwamba Zari anaishi maisha yake, na pia katika birthday hiyo tunaona marafiki waliweza kualikwa, waliweza kusali pamoja, waliweza kuwa pamoja katika kila event ambayo ilikuwa inatokea pale, au sio? Kwa hiyo kingine ni kwamba Diamondplatnumz anategemea tena kwenda South kukutana na Zari na pia kuweza kupanga mikakati mingine, au sio? Kwa hiyo ni kwamba Zari kwa sasa hivi tunaona anajiweka mbali kabisa na Diamond, na anajiweka mbali kweli kweli, kwa sababu tunaona Simba tunaona ni kama bado hajatulia, na yeye pia anaona kabisa kwamba anaweza akapoteza muda wake. Ndio maana tunaona hata Diamond naye pia tunaona kama hajamposti. Kwa hiyo tunaona kama kuna bifu ambalo liko kwa chini kwa chini kwa chini, lakini tunakumbuka wakati aliweza kuelekea kule South Africa, tunaona aliweza kuwanunulia watoto zawadi, Tiffah pamoja na Nillan. Ni upendo wa hali ya juu sana, na pengine inawezekana pia Diamond akawa amemuishi kimya kimya, pengine kwenye DM au sio, labda WhatsApp call, labda DM Instagram, pengine inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo hizo ndo zawadi ambazo Zari ameweza kuziweka na pia amezipokea. Wewe kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.